Mheshimiwa DC, tunakupongeza sana wewe na timu yako, kamati ya usalama ya wilaya, lakini wataalamu wetu wa RUWASA wilaya na timu nzima ambayo imesimamia. Wanaojua historia ya hili eneo watakumbuka wakati waziri alipofikaga katika eneo hili. Tumeona kazi kubwa hii inaendelea. Tumeona sasa ni tanki letu hilo likubwa linakamilika, lakini tunaona na bwawa na utoro wa maji unakamilishwa ili basi kipindi maji yatakapokuja, mvua zitakapoanza kunyesha, bwawa lote lijae. Mimi nadhani hili litakuwa ni kama ziwa fulani ambalo tunalitapu maji yaweze kupata, wananchi waweze kupata maji. Kama kuna jambo ambalo Mheshimiwa Rais anajua changamoto katika mkoa wetu ni pamoja na maji ya Handeni, maji Kilindi na maji Mkinga. Na tayari kuna mikakati mikubwa, kuna miradi mikubwa ambayo inaendelea. Kwa hivyo mimi niseme tu nashukuru sana Mheshimiwa DC na timu yako kwa usimamizi mzuri, tumeridhishwa na kazi inaendelea. Tunaona kabisa hata ukituambia asilimia 65 zimekamilika, tunaiona kwa hali inayoendelea. Tunachosema tu ongezeni spidi, mkandarasi ajitahidi kuongeza spidi ya kuweka mawe kulinda hizi kingo, lakini vile vile kazi hii ifanyike mapema kabla mvua zijanyesha, na sisi tutapeleka salamu kwa Mheshimiwa Waziri ili fedha zilizobaki ziweze zikapatikana, tukamaliza mradi kwa wakati na tuondoe adha ya watu wetu ambao kama tunavyojua hapa tuna miradi mikubwa ambayo nia ni kufikia malengo ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana kwa usimamizi. Usimamizi wa namna hii ndio tunataka tuone maeneo yote, kwamba tunamkabidhi mtu kazi lakini na macho yetu yanakuwepo hapo siku zote kila wakati, ili kukiwa na changamoto tuone mapema, kama ni kumsimamisha tumsimamishe mapema kabla ya kutuvurugia, basi muda umepita na ameshatuharibia mambo mengi. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana na ninaona vijana wanafanya, vijana oye, mafundi oye, kazi inaendelea eh? Haya basi, naombeni mfanye kazi kwa weledi na umakini sana, sawa eh? Mama Samia oye!
Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilielekeza mradi huu uweze kukamilika na fedha zilizotengwa kwa ajili ya mradi huu ni shilingi bilioni 2.5. Mpaka sasa hivi kuanzia mwaka jana Januari tumeshapokea zaidi ya bilioni 1. Kwa ujumla fedha tumepata bilioni 1.5 ambazo zimeingia katika kipindi cha miezi 9 iliyopita. Kipekee kabisa tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa fedha hizo ambazo zimeelekezwa katika mradi huu na sasa tumeweza kuukwamua mradi huu. Hapa tulipo mradi umefikia asilimia 62.5, ambapo kazi zinazoendelea ni ujenzi wa intake ambapo tumeshafika kozi ya 6. Intake hii itaenda kozi nyingine 2 ili iweze kukamilika na itakuwa ni usawa wa tuta. Tuta hili linatakiwa liwe na mita 14 ambapo mpaka sasa hivi tuko mita 6, tunaenda mita ya 7 katika ukamilishaji wake, ambapo tunaendelea na ushindiliaji kama ambavyo unaiona mitambo inaendelea. Tunaishukuru serikali kupitia Wizara ya Maji ilituongezea seti moja ya mitambo ambayo iko hapa. Tunajitahidi kufanya kazi kwa muda wote ili mradi tuweze kukamilisha mradi. Changamoto kubwa ambayo ingeweza kutukuta hapa ni kipindi cha mvua, ambapo mvua zikianza ingepelekea mradi usimame, lakini tumeweza hapa tulipofikia hata sasa hivi tunaweza kuretain maji, na niliwaelekeza kwamba tuanze na kazi ya kupanga mawe kama unavyoona sasa, ili hata kama mvua zikianza basi isije kuleta changamoto kwenye tuta letu. Utoro wa maji tumeshaukamilisha, bado kazi chache tu za kukamilisha upande wa kule, wakati tunaingia umeuona, na sasa hivi tunaamini kabisa ikifika mwezi Disemba tutakuwa tumefika mbali sana kwenye mradi. Bwawa hili linategemea kuchukua maji lita bilioni 4 litakapokuwa limekamilika. Sasa lita bilioni 4 katika hali ya kawaida kwa Handeni peke yake mahitaji kwa siku ni lita milioni 1.4. Kwa hili bwawa likikamilika litaondoa changamoto ya maji kwa Handeni mjini kote. Kazi kubwa itakuwa ni kuhakikisha kwamba usambazaji unafika katika maeneo yetu. Lakini kipekee tukushukuru wewe kwa sababu kipindi cha nyuma nililifikisha hili kwako, ukalibeba, ukaongea na waziri na sasa hivi tumepokea fedha. Kikubwa tumeomba shilingi milioni 900 ili tuweze kukamilisha. Kwa tunaomba uendelee kutupigania tupate fedha hizo kwa wakati ili tumalizie kazi zilizobaki.
Kwa niaba ya kuwakilisha mafundi wenzangu, kazi mzuri tunayoifanya hii kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee. Nashukuruni sana viongozi wetu kuja kututembelea. Karibuni sana, mradi unapambana na unaendelea vizuri. Shukrani sana.